Niliona ile clip pale Arusha, wananchi wakimtembeza diwani, na nikaona maelekezo ya mkuu wa mkoa akisema endeleeni kuwatembeza,
Niliona klipu moja ikitambaa kwenye mitandao ya ndugu zangu na wananchi wa kata ya Murieti. Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako nawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake.
lakini lazima nikiri kwamba hayo si maelekezo ya serikali. Hayo si maelekezo ya serikali. Wajibu wetu ni kwenda kutatua kero za wananchi. Na kwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa mikoa na wilaya, tuna wajibu wakati wote kuhimiza wananchi kutochukua sheria mkononi. Huu ni wajibu wa kila mmoja wetu. Tuwahimize wananchi kutochukua sheria mkononi. Matukio haya yakitokea, leo yametokea Arusha, kesho yatatokea huku, kesho kutwa yatatokea huku. Si utamaduni wetu wa Tanzania, si utamaduni wetu. Kwa hiyo ninawataka wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kujizuia kuhamasisha wananchi kuchukua sheria mkononi. Si maelekezo ya serikali na si utamaduni wa Mtanzania. Nadhani nimeeleweka vizuri.